Kusitisha mfumo mpya wa ufadhili wa elimu katika vyuo vikuu humu nchini. Sasa Wizara ya Elimu imetangaza kuwasilisha kesi mahakamani ya kukata rufaa maamuzi hayo. Akizungumza na wanahabari, Waziri Julius Migosi Ogamba amefichua kuwa maamuzi haya yataleta mgawanyiko kwenye mchakato huo wa kutoa fedha kwa wanafunzi kote nchini.
Hivi hatma ya ufadhili wa wanafunzi zaidi ya 200,000 chini ya mfumo mpya ufadhili wa elimu vyuoni ikining'inia kwenye tepe za mahakama na Jaji Chacha Mwita. Sasa Wizara ya Elimu imetangaza kukata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyotolewa na jaji huyo.
And we've instructed the AG to apply for review of it because what it purports to do is something that had already started. It purports to stop the implementation of the funding model which started last year. So it's not clear as to what is being stopped.
Waziri wa Elimu Julius Migosi akihofu kuwa maamuzi hayo yataleta mkanganyiko zaidi katika kufanikisha mchakato wake kikamilifu.
We've instructed our lawyers to go back to court to get clearer information on it because the implications are not clear.
Mfumo huu ungali kukamilisha mwaka mmoja wa kiakademia, baadhi ya wanafunzi wakijitokeza kuukosoa.
Perhaps government should consider people who are from humble backgrounds and maybe at least lower for band 4 and band 5. They are supposed to be paying a lot.
Hali kadhalika Migosi anaeleza kuwa utaratibu wa kurekebisha na kuweka bora umeanza tayari, akifichua kuwa kwa asilimia kubwa itazingatia sauti za wanafunzi.
Remember, the thematic areas include the appeals, include the loans, include the cost of the programs, etc. So they are going to look into that, do a deep dive and start working now on the issues that they have raised themselves.
Kesi hii itasikizwa tena tarehe 16 mwezi wa Disemba, hii ikilemaza zaidi juhudi za serikali kulainisha uainishaji wa makundi ya ufadhili chini ya mfumo huo. Ruga Ival, TV47.